Na kujua namna bora ya kusimamia ili kuhakikisha changamoto zilizojitokeza kipindi cha nyuma hazijirudii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, ukizingatia kwamba bandari ya Dar es Salaam ni bandari ya nchi nzima, sio ya Dar es Salaam peke yake, lakini tumeona kwamba mafuta kwa maana ya petroli na diesel zimekuwa rahisi zaidi Dar es Salaam kuliko ni maeneo mengine ya pembezoni. Kwa mfano, kwa taarifa ya EWURA ya jana, petroli Dar es Salaam ni 3257 na diesel 3210, lakini ukienda Songwe ni 3374 na diesel ni 3227 na maeneo mengine hali kadhalika. Mheshimiwa Spika, maswali yangu madogo mawili ya nyongeza. La kwanza, je, serikali inategemea kumaliza lini tathmini hiyo ili utekelezaji uanze mara moja na wananchi walio kwenye Dar es Salaam wasipate hiyo changamoto? Lakini mbili, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba inatatua changamoto za nyuma kama ambavyo imesema kwenye majibu yake ya leo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Kuhusiana na kumaliza tathmini, yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kufanya tathmini hii kwa haraka sana ili kuweza kujua kama tunaenda kwa mfumo huo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge swala hili ni la kipaumbele na tathmini itakamilika hivi karibuni, na kisha tutaweza kufanya tathmini ili kuweza kujua kama kweli tunaweza kwenda kwenye mfumo huo. Kwa hiyo ni swala la kipaumbele kwa upande wa serikali. Lakini kwa changamoto, tathmini itatueleza namna ambavyo tulipata changamoto huko nyuma na kwa sasa tujipange vipi ili kuelekea kuwa na mfumo huu kama tathmini itatuelekeza hivyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.